Hapa Mkwakwani jijini Tanga tuko na Mama Manji. Mama Manji, za asubuhi.
Salama tu hali.
Kwema?
Safi hali.
Salama. Wasabi wakuja Mama Manji wa South, Mama Manji wa Algeria.
Ndio wamenipa hivyo wauza jezi. Wamesemaje wewe ndio unatuwakilisha kote unakoenda.
Mama Manji, tuko Mkwakwani hapa, mchezo wa Azam na Yanga fainali. Wanapokutana watu kivumbi na jasho kweli. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Utakuwa mchezo mzuri, lakini mi bado naonea huruma. Naonea huruma wachezaji wangu, wamefululiza sana, wanapumzika siku moja ya pili wanacheza. Kwa hivyo naonea sana huruma.
Unadhani labda mechi ingesogezwa mbele?
Yani ingekuwa vizuri sana, ingesogezwa mbele ingekuwa vizuri sana. Kwa sababu wanapumzika siku moja. Wamecheza juzi, wamepumzika jana, leo wako hapa.
So inatakiwa wapumzike na nyinyi mkafanya paredi?
Ndio, sasa tulifanya paredi, si walikuwa hapo ndo wanapokelewa airport. Sasa tungefanyaje na wale watu wanapokelewa pale airport? Lazima uweze kaenda na kombe moja kwa moja wakati wewe umekuwa bingwa, upite tu hivi hivi. Lazima paredi itakuwepo, lakini mimi naonea huruma sana, watakuwa wamechoka sana.
Unaamini kigezo cha Yanga kupoteza mchezo?
Kupoteza kwa Yanga itakuwa ngumu kwa sababu nawajua wachezaji wangu kujituma, wanajituma sana wale watoto. Wanajituma sana, lakini naonea huruma tu uchovu, hawajapata muda wa kupumzika hata siku tatu, siku nne. Yaani itakuwa pumzika hata siku tatu, siku nne. Lakini wanaendeshwa mpera mpera. Angalia mwaka jana Simba wakati nani mwaka juzi wakati Simba anacheza. Alikuwa akipewa siku tatu, siku ya nne anacheza. Lakini si kwa sababu ni Yanga na TFF ni ya Simba. Angalia tunavyoonewa. Lakini yote tumemtupia Mwenyezi Mungu, ndo anayejua bwana. Mwenyezi Mungu ndo anayejua, tumemwachia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu haiwezekani watu kweli washinde siku moja au siku mbili wanacheza. Watu wanapewa siku nne, siku tano ndo wanakuja wanacheza. Hao wale wanacheza kule, wanatuwakilisha kule, tuwaache, lakini sisi hatujapewa hiyo. Na sisi tunaangalia.
Wanasema hawataki viporo.
Hawataki viporo, nani kasema? Hawataki viporo kwa Yanga tu. Hawataki viporo kwa Yanga tu. Mbona timu nyingine ikichukua ubingwa wanawapa viporo? Kwa Yanga tu.
Mama Manji, leo Mayele hayupo wala Azizi, wote wako timu ya taifa. Unaona mapengo yao?
Mapengo yao naweza nikayaona yapo, lakini kuna watu wa kuyaziba yale mapengo. Kama wataweza kucheza mpira vizuri, basi mapengo yale hayatakuwepo. Kama watajituma, mapengo yale hayatakuwepo. Kwa mimi lakini.
Unaona kazi hiyo ya kujituma zaidi pale mbele unampa nani? Musonda, Mzize ambaye ndio anagombania kiatu cha ufungaji bora?
Mimi na wapa wote wawili. Wote wawili nawapa kazi. Kama watapangwa wote wawili basi watafanya kazi nzuri. Wakipewa wote wawili wakakaa pale mbele, basi hao mimi najua ni mastreka wazuri na watafanya kazi vizuri.
Kuna mashabiki ambao bado hawajafika hapa au wengine hawawezi kufika kwa Dar es Salaam. Wewe uko Mkwakwani, hali ilivyo, namna unavyoiona ama unavyoona mazingira, maana tumezoea kuona mvua lakini leo mvua hamna.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu niko hapa Mkwakwani na Mwenyezi Mungu kanijalia nimefika hapa. Biashara zetu zinaendelea vizuri, ila utaratibu wao nimeuona mbovu. Wametujazia migambo, wameenda kuweka geti kule, wameenda kuweka geti huku. Kwa hivyo watu wa kule wamebaki kule, watu wa huku wamebaki huku, hawaruhusiwi kuingia ndani. Utaratibu wao mimi nimeuona ni mbovu, hautufai. Mimi kama Mama Manji naona utaratibu wao hautufai. Kwa sababu utaratibu wao itakiwa waache watu waingie ndani. Wanaopika vyakula, wanaokaa hotelini wale, wanaokunywa wale. Lakini ule utaratibu ambao umefanya ni mbovu. Nimefika kwenye fainali zote ambazo zimetendeka, lakini unaona mbovu. Nimefika Arusha, nimefika Simba anacheza na nani? Simba anacheza na nani wale na wale wa kwa waziri mkuu kule nani Simbawanga, Azam anacheza na Mungo na nani na wale nini waliochuka daraja wa Iringa wale. Kwa hiyo hakuwepo utaratibu kama huu wa kuweka mageti. Hapa Tanga tumeona kama vile kama anatuzuia sasa, si wafanya biashara tusifanye biashara, ameenda kutuwekea watu mageti wasiingie ndani. Huo ni mambo ambayo sio ya kawaida, sio mambo ya mazuri. Kwa hivyo mimi sijapenda ustaarabu wa hapa walichokifanya.
Sawa Mama Manji.